Changamoto ilikuwa ni moja.
Oh, asante mke wangu. Asante. Hivi kweli guys. Sorry. Shalom guys.
Hello guys, mimi naitwa Justin na sisi ni JJ Family.
Na mimi naitwa Jacqueline. JJ Family.
Karibuni guys, episode hii tunaongelea kuhusiana na birthday.
Ya Bwana Shemeji.
Una shemeji yako mimi?
Yaani wazo la birthday mimi nimeanza kuliwaza mwezi wa 12. Yeye jamaa tu anaenda anarudi, hai kama mimi naumiza akili yangu kupata siku ya birthday nitafanya nini?
Kikawaida kabisa mimi sio mtu ambaye nafuatilia sana kuhusiana na birthdays. Kwanza huwa siposti chochote, lakini pia hata kwenye mitandao niliondoa ile tarehe ambayo inawapa watu notification kwamba hiyo siku yangu ni ya ndio siku ya birthday.
Nikaa kuna kaela kangu nimekaeka akiba. Na actually sio kangu, kalikuwa ka kwake. Kalikuwa kabukuteni tu. Nikasema aka kabukuteni nitakafanyia jambo. Basi nikawa nimewaza nifanye nini? Yaani nimewaza vitu vingi mpaka ni akili ika. Lakini ilivyofika siku yenyewe nikawa nimeshamuisha birthday, nikamwambia tu leo usiku tutakula ugali na choroko. Siku ni ugali na choroko, si wali na choroko, ngamba tutakula na choroko. Sasa.
So siku imeenda kawaida kabisa, and always mimi na wife huwa tunawasiliana most of the time. Kama nina kazi nitamwambia nina kazi, nitakutafuta baadaye. Lakini tulikuwa tunawasiliana kawaida, and then nawasiliana unapika nini, akaniambia atapika hichi na hiki. Okay. Sikutaka hata kitu special, so mimi nilikuwa tu kawaida, nilitaka siku iishe hivyo.
Ilivyofika hiyo siku basi nikawa niko bafuni naoga zangu asubuhi. Nikasema wazo likawa linanijia bafuni. Nikapata wazo nikasema nitachuma maua, nitaremba, nitafanyeje? Kale ka 10,000 nitaenda kununulia kuku, nikisha kununulia kuku nitapika fresh, nitapika na pilau hivyo. Kwa hiyo wazo langu likaanzia hapo. Kwa hiyo nilipotoka chapu nikaanza kutengeneza, nikawa nimepata naweza kutengeneza kofia, nikatengeneza kofia ya birthday, nikatoka hapo nikaenda nikatafuta kuku. Alinisumbua maana niliweka order toka Ijumaa, Alhamisi. Yule mama ambaye anatoka kunipa kuku akaanza mara Kiswahili mara, nikasema hii siku yangu sitaki iharibike. Nikaenda sehemu ya pili nikakosa kuku. Nikaenda sehemu ya tatu nikakosa kuku. Kuku nikaenda kumpata si sehemu gani ya nne huko.
Nilikuwa na mambo mengi ile wiki. Sikuwa na wazo hata kidogo la birthday. Wakati niko narudi akawa ananipigia sana, umefika wapi, umefika wapi? So I understood kwa sababu mara nyingi huwa ananiuliza hivyo. Lakini siku hiyo pia ilizidi mpaka nikawa najiuliza, lakini kwa sababu tu ile inatokea kuna siku kunakuwa na foleni kubwa sana, mtu unachelewa, au anahisi labda kwa sababu ulimwambia muda fulani uko kituo A, basi sasa hivi utakuwa kituo B, anajua labda utakuwa umefika sehemu fulani. So anavyoona unachelewa anakuuliza. So katika kuniuliza mimi nikawa namwambia bwana, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani.
Mpaka yani mwenzangu anakaribia kufika, ndio tulikuwa ni ndo pilau ndo kwanza ilikuwa inamalizikia, ndo kwanza hajabandika pilau, mboga inamalizikia kuiva. Nikasema tumechelewa. Hapo sasa ananitumia message, mimi tayari niko nakaribia. Nikasema sisi tutawahi. Lakini hivyo hivyo nikajitahidi, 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 nikapika chap chap, nikaweka mboga, nikaifunika vizuri, nikaanza kupika pilau, nikalifunika, nikaenda kujimwagia faster, nikarudi tukaanza kuweka gundi kwenye kofia. Tumetengeneza haraka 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 haraka. Kwa hiyo mpaka mwenzangu anafika anagonga mlangoni, tukaja tumeweza kuweka gundi kwenye kofia.
Sasa nimefika mlangoni, kikawaida huwa namkuta dada yetu anayetusaidia kazi ndani akiwa anafanya zake kazi. He, yani ile nimetokea tu ameniona dirishani nikaona amekimbia. Kwanza nikakuta taa nyumbani zimezimwa karibia zote. Which I understand kwa sababu sebuleni mara nyingi huwa wanazima taa kama hawapo wakiwa jikoni. Lakini kukuta na jikoni taa imezimwa ikawa ni kama kajiuliza maybe wako kwenye chumba kingine. Lakini nikaona ile shadow ya dada amekimbia. Nikasema kuna nini tena dada amekimbia? Sasa huwezi jua labda alikuwa anajua sipo, amevaa zake anavyojua yeye akaamua akimbia. Wakati nagonga wakawa wanachelewa. Na mimi nawasikia. Sasa nikaanza kusema nimechoka, kichwa kina mambo mengi, nikasema hapa, mbona tena mimi nimefika hapa then nagonga halafu hawafungue. Wife akaniambia una rekodi. Kikawaida mimi ninavyorudi nyumbani huwa na rekodi kwa sababu binti yangu mimi kila siku ninavyorudi ananipokea vizuri sana. Kwa hiyo huwa namrekodi yale matukio ambayo huwa anashangilia sana nikirudi. Sasa ni kawaida yangu kurekodi ninavyoingia ndani. Sasa akaniuliza una rekodi? Nikamwambia hapana, kwa sababu sikio kiukweli sikuwa kwenye mood hiyo sana. So nikaanza kurekodi alivyoniuliza hivyo.
Na rekodi inafungua mlango na wakuta familia nzima wamependeza kama wanaenda kanisani, wamevaa vikofia, wanaanza kuniambia happy birthday, happy birthday.
Ehe. Tayari.
Hello.
Jamani watoto.
Happy birthday to you. Happy birthday dear. Happy birthday to you.
Mbona wewe uimbi wewe?
Birthday.
Sina kutana na watu. Kwa
Na vikofia.
nikasema jamani,
Sasa nikapata wazo la kutengeneza hivyo vikofia vya birthday. Nilipata hivyo wazo, nilikuwa nataka nitengeneze ile kofia kama inavokaga zile za wengine, yani kinakaa sio kimepetazo kiduara mpaka kwenye mafu kina kamba kinafunga hapo. Nikaona hapa la babendi nitapata wapi ya kuweka hapa? Nikawaza, nikasema lakini naweza nikatengeneza pembe tatu ambayo imeangalia hivi, afika inamface mtu mbele, mtu akikaa mbele anaona. Kwa hiyo kikaje? Nikatengeneza labda niweke sijui kamba. Lakini wakati nawaza hivyo huko naendelea kuchana karatasi na chana karatasi na chana karatasi. Likatokea idea kwamba niweke pembe tatu hapa, alafu zile zinazobakia nizifungie nyuma. Basi ndo nikapata, nikatengeneza cha kwanza nikakosea, cha pili nikakipatia, nikamwita dadangu naye kaa naye, nikamwambia tujaribishe hiki, akaona hiki kimekaa vizuri na kinasomeka. Basi wazo langu la kofia likawa limetimia.
ilinivutia sana. Basi siku ikaanza kubadilika hapo. Hiyo mood ya kwamba siku ya leo ni birthday ikaanzia hapo. Kilichonivutia zaidi ni kuona familia nzima wako pale, dada, mtoto, mama, wote wamevaa vikofia. Mama ameandika happy birthday hubby, mtoto happy birthday daddy, dada naye ameandika ujumbe wake kwenye vikofia. Kilikuwa ni moment fulani ambayo ilinifurahisha kwa sababu sikuwahi kuwaza. And then vile vikofia walivyovitengeneza ilikuwa ni kitu ambacho wangeweza kununua, lakini walivyovitengeneza ilionyesha, ilinifanya nikahisi kwamba wameweka effort sana.
Surprise nilipanga ni kwamba tupike tumalize, tuvifunike vyakula hapo. Tukishavifunika vyakula, niandae vikaratasi, nimwage maua mpaka kule mlangoni, afu nimwage karatasi. Yaani niweke vikaratasi vijipange kwamba karibu nyumbani. Sasa ukikikota kile utashangaa, nini hichi? Umeona? Alafu mbele tena kikwambia, ukifungua karatasi kingine tena kikwambia endelea mbele. Utaendelea mbele. Kingine tena kwambia karibu, unakaribia kufikia sehemu lilipotukia. Alafu sasa kujiuliza, nini tena maua mara karatasi. Ukiingia sasa ndani ukishapishana na vikaratasi viwili vitatu. Ukichungulia ukija labda sebuleni ukaona mbona giza, ngoja niwashe taa. Na ukutana sasa na yale maua yameandikwa happy birthday. Ina juice, ina embe, ina parachichi na pineapple kwa mbali. Hapo tuna glass za juice na za champagne. Tuna champagne tutafungua.
So kuingia ndani nakutana tena na maua tena. Maua yameenda mpaka sebleni. So hapo ikawa ni siku ambayo ilikuwa ni very amazing. Nilifurahi sana.
Happy birthday dear daddy.
Jamani.
Happy birthday.
Sawa jamani, eh?
Karibu nyumbani. Tumefanya haraka haraka japo hujafanya vizuri.
Ndio
Lakini changamoto ilikuwa ni moja.
Nimemaliza kumsurprise mwenzangu, sikuona kama amechangamka. Unajua yani kwenye unapomsurprise mtu una expect kwamba atashangaa, wengine wanalia, wengine wanaweka yani kama emotion fulani hivi, lakini unajua ilikuwa normal.
Lakini baadaye nilikuja nikakwambia bwana, mimi kiukweli nilikuwa na mambo mengi ile wiki. Na sio mambo mengi, kichwa cha familia kinawaka. Kipo.
Oh, asante mke wangu. Sasa hivi kweli guys.
Siku hiyo mimi nilikuwa napitia mambo mengi sana. Kwa hiyo sikuwa nimechangamka kama inavyotakiwa. And then nikamwambia ilipofika nikaona mwenzangu kama ameona sijachangamka sana.
Hivyo asante mke wangu. Yaani unajua nime surprise kwa sorry. Umeona? Kwani ndio ilikuwa hivyo. Hivi kweli hata kama ni wewe surprise afu unafanya hivyo. Kwa hiyo asante mke wangu. Nimesurprise kwa kweli, sikutegemea. Yaani siku yangu ilikuwa inaenda kuisha hivi hivi, lakini mimi nifanyia kitu cha tofauti sana.
So mimi Nilivyoona zile concern zake kwamba yeye ameona mimi sijachangamka, ikabidi sasa baadaye nimuelekeze, nimwambie bwana, usione kama sijachangamka. I really do appreciate kwamba wewe umenifanyia hii surprise, ni kitu kikubwa, lakini mimi nina mambo mengi.
Kwa mimi nimepokea lakini kinyonge. Nikasema ni huyu mtu si ajabu ametoka kwa ameshiba kuku, alafu anakuja huku sisi na surprise na kikuku kidogo, anakiona hawa na wanaishi na maua yao ya nje. Lakini ndio ilikuwa hivyo, kama amepoa fulani hivi. Sasa sijajua shida ilikuwa ni, lakini alishukuru, amepokea surprise, alifurahi, tulimwona amefurahi, tulikula, tulifurahi. Hivyo.
So hivyo ndio ilivyokuwa, siku yangu ikaisha hivyo, sikupost chochote, nikaona okay, siku zimeshapita, basi wacha niweze kuandaa hichi kitu ili tuweze kuelezea ilivyokuwa.
Okay guys, hivyo ndio ilivyokuwa surprise ya bwana kijana. Siku ikaisha namna hiyo. Na tumefika mwisho wa video yetu. Tukutane kwenye episode nyingine. Tunakutakia wakati mwema. Bye.